Siku ya jana msanii Diamond Platnumz na timu yake walizuiliwa kwenye airport ya Mwanza kusafiri kwa madai ya kuchelewa kufika airport hapo. So Diamond kupitia kurasa yake ya Instagram ameposti kusisitiza kwamba yeye na wenzake hawakuchelewa. So naomba nikusomee ambacho Diamond alikiandika kuhusu sakata hili. Diamond ameandika, naomba nisisitize kuwa siku ya jana tarehe 16 mwezi wa 12, mimi Nasib Abdul Juma Isaac na nilokuwa nasafiri nao tokea Mwanza sikuchelewa ndege kabisa. Nilifika muda sawia kama usafiri wa ndege za ndani unavyotaka, na kudhihirisha hilo nikiwa niko pale, kuna hata abiria wengine waliingia nusu saa baadaye, tena nikiwepo nimesimama pale pale, na mmoja ya watu walioingia nikiwepo nimesimama ni Harmonize. Kilichotokea ni kuwa mmoja ya watu wenye dhamana pale siti zetu aliziuza kwa abiria wa Fastjet, kwa abiria watalii wazungu, na walichokuwa hawajajua pia waliwauzia na baadhi ya watu ambao ni wafanyakazi wetu wa Wasafi Media. Na kuthibitisha tena kuwa hatukuchelewa, alikuja tena mtu wa Air Tanzania na kutuambia kuwa siti zimebaki mbili, hivyo tuchague watu wawili tu wasafiri. Kama kweli tulichelewa, sasa hao wawili sasa wangewezaje kuingia? Tukasema hatuwezi safiri wawili, lazima tuwe wote kama tulivyotaka. Hivyo ni dhahiri kuwa hatukuchelewa, ila kutokana na ndege nyingi za kuja Mwanza zilicancel trip zao ikiwepo Fastjet, hivyo tickets zikawa ni deal sana na ndio yote kutokea. Ushauri tu kwa ndugu zetu waliopewa dhamana ya kuliendesha shirika letu la Air Tanzania, tutambue kuwa Mheshimiwa Rais na serikali nzima kwa ujumla imepambana usiku na mchana, imeamua kujinyima na kujitoa kwa hali na mali ili kuhakikisha Watanzania nasi tunakuwa na ndege zetu, kwa kuamini kuwa licha tu ya kuingiza kipato, lakini uwepo wa Air Tanzania ni heshima na fahari kwenye nchi yetu. Hivyo tunaomba mzisimamie vizuri, na nikiwa kama Mtanzania mzalendo mwenye akili timamu, siwezi tu kukurupuka kusema jambo, kwani ni jukumu langu kuhakikisha nalilinda shirika hili, nalitangaza na kuwasifia na kupatia, lakini pia ni jukumu langu kuwaambia mnapokosea ili mfanye marekebisho na Air Tanzania kuwa shirika bora duniani na kuipa sifa nchi yetu. Hivyo nikiwa kama Mtanzania mwenye uchungu, siwezi kuona mtu aliyopewa dhamana ya kuzisimamia ndege hizi anafanya vitu tofauti alafu eti kakaa kimya. Ni sawa na kumvunja moyo Mheshimiwa Rais na serikali nzima kwa juhudi zake hizi. Hivyo tujitahidi tunawapa dhamana kuwa nao makini na kuwasimamia wasitutie doa kwenye ndege zetu. Hayo ni maoni ya Diamond Platnumz kusisitiza kwamba wao hawakuchelewa kufika airport, lakini shirika la ndege limesisitiza kwamba Diamond na timu yake walichelewa kufika airport. Kwako mwanafamilia wa SNS, achia maoni katika hili, lakini pia kikubwa ni kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Baki na sisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.